Oye,
Bunda mko poa?
tuko poa.
Haya, na wapi tena? Haya, nitafutieni taa ili giza likiingia tuweze kuonana. Karibu.
Asante. Asante ndugu mheshimiwa na kiongozi wa chama, kama msemaji wa chama.
Twende haraka haraka ili kila mtu asikilizwe.
Mimi kwa majina naitwa George Dita.
Sikiliza basi, huyu anaongea.
Mimi kwa ujumla kero yetu watu wa stendi au watu ambao maisha yetu tunayapatia kupitia stendi, kero ni ujenzi wa stendi. Mkoa huu ni mkoa mkongwe na viongozi wetu wakubwa wawakilishi wa taifa wanatoka kwenye mkoa huu. Sasa tunajiuliza ni kwa nini stendi, barabara za mtaa hazieleweki zinazoingia stendi. Lakini vile stendi hii ina miaka mingi, lakini stendi unaleta gari yako, lakini muda huo halmashauri na maboresho wanao wakiona mwaga, lakini sio kutengeneza stendi. Tuna bado stendi sio hapo hapo.
Ngoja ngoja ngoja. Mkurugenzi wa hapa Bunda yuko wapi?
Stendi mpya na stendi ya zamani hazina maboresho.
Njoo hapa. Stendi na zamani mshahara wetu kimbia. Tunaomba majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama Taifa, halmashauri ya mji wa Bunda ni mojawapo ya halmashauri ambazo zinategemea kuwa na miradi ile ya kimkakati ya stendi mpya. Kutakuwa na stendi mpya, soko kuu la kisasa, lakini tutakuwa na barabara za kilomita 25 katika mitaa mbalimbali, na tayari wale wanaohusika na miradi walishafika, na hatua itakayofuata itakuwa ni kufanya upembuzi yakinifu, na tayari wamepita katika maeneo hayo ya stendi. Lakini hata hivyo, hiyo stendi tumekuwa tukiiboresha kila mwaka wakati tunasubiri kwa ajili ya ujenzi huo wa stendi.
Haya, Mara oye. Tusikizane. Tusikizane basi. Sasa mnavyoendelea kuongea, ngoja niwaambieni. Sikiza sasa wewe sikiza basi. Ndugu yangu, umechanganya nini humo kichwani? Naomba tusikizane. Moja jambo ambalo mfahamu, mimi msemaji wa chama siku zote niko kwenu. Kwa hiyo msiwe na shaka, kwa sababu kwanza mpaka dakika hii hajanijibu swali. Na nimemwona mkuu wa mkoa anawahi kuja kumuokoa. Mkuu wa mkoa kakae, namtaka mkurugenzi hapa. Bunda oye! Mimi nimeuliza hapa, imesemwa kero ya stendi. Wewe tuambie, stendi ipo haipo? Kama ipo ina hali gani? Na mnachukua hatua gani? Hizi stori za mpango, wamekuja, wameenda, wamelala, wameamka, sio za kwetu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, stendi ipo na inafanya kazi na kila wakati tumekuwa tukiiboresha. Kwa mfano kwa sasa, kwa mfano sasa ni kipindi cha mvua. Wakati huu wa mvua tumekuwa tukiboresha, lakini kama nilivyosema tunategemea kuwa na hiyo miradi mikubwa, mmojawapo ni wa stendi ya kisasa.
Lini?
Muda wowote tuliambiwa Disemba inaweza kuanza.
Bunda oye! Wanaohusika na sound wanasaidia kuniongezea microphone, sauti yangu inakata. Sasa eti mkurugenzi anasema muda wowote, kwani mshahara unapokea muda wowote? Tuambie lini?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kabla ya mwaka wa fedha huu unaoendelea haujaisha.
Sasa mkurugenzi, sikia, kesho kwenye mkutano pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanyia wapi mkutano wetu kesho? Tarime. Na bahati nzuri hapa tunavyoongea tuko live karibia vyombo 19 vya habari. Yaani hapa nchi nzima inaangalia wanabunda wanavyopigania maendeleo yao. Jipigeni makofi. Mkurugenzi, kesho watu wote wanaohusika unao kwenye simu, kama ni mkuu wa mkoa, kama ni waziri, kama ni nani, tafuta majibu kesho, tuambie lini stendi inajengwa. Sawa mzee? Haya, naomba hapa kina mama hapa. Aha.
Mimi kwa
Ngoja kina bibi waongee afu tunarudi, sawa? Karibu.
majina naitwa Manyama, mkazi wa Bunda, kata ya Taranga, Kabarimu. Nimeendesha kesi mahakamani miaka 25. Kipindi marehemu ameingia madarakani, alipita Bunda, nikainua makaratasi yangu akachukua tano. Nikaenda kwake nikawa sina hela, akanambia nenda wa wilaya. Mkuu wa wilaya alinipa milioni ardhi pia na bloko wangu siku 30 kwenye mji fariki. Mambo yakaenda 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 kuja ameshakuwa
Pole mama.
ile
Kwa hiyo
nilienda ardhi wakanirudisha wakanunani mahakama kuu. Jaji Mbango akawaambia hivi, mnamwambia hivi achukue adai kingine, na wewe unadai ng'ombe utachukua mbuzi. Huyu mama akamwambia ile wakili kwamba wewe wakili wangu msomi Mbegoya, kama ni wewe nionyeshe. Mara ya kwanza nimemshinda kesi mara mbili. Unaona mheshimiwa, na ni miaka 23 nahangaika, 23.
42 kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini nimestaafu.
Jina naitwa Rita Patori Kandilo.
ndio
Niliongoji Mheshimiwa madai yetu kwenye halmashauri ya madai yetu
wala usio na shaka, anadai ana
Sio hapa.
halmashauri ya mji wa Bunda ndio hapa.
Na mkurugenzi ndio huyu.
Mkurugenzi ndio huyo, alikuwa Janet Mayanja.
Haya, mwambie hivi, mwambie tunakudai ofisini kwako shilingi kadhaa.
Tunakudai Mheshimiwa Mkurugenzi milioni 47,429,500. Tukiwa wenye viti wa mamlaka ya mji mdogo 2009 mpaka 14. Tumefuatilia kuanzia kipindi hicho mpaka GN ya mwaka 2018 imetoka kwenye mgawanyo wa madeni, hela zetu zinaonekana zipo.
Katibu mkuu ofisi ya Rais alitoa maelekezo tulipwe, lakini mpaka leo hapana, na nyaraka tunazo zote za madai yetu.
Haya, unadaiwa. Unalipa lini hela yako?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, sisi tuna mitaa kwenye halmashauri ya mji, na hayo madai yanayozungumza mwenyekiti ni wakati huo ambapo kulikuwa na vitongoji, lakini kwa sasa kama halmashauri ya mji wa Bunda hatuna hayo madai.